Ibu, Ibu, if you like, try till now to thy kingdom come. You no go ever fit sing or dance like us. But shall you fit hammer just like us. Or you carry your phone, text Glo to 555, answer the check.
Mtazamaji wa Njaro TV, siku leo nakusogezea hii hapa kuhusiana na kufariki kwa Mr. Ibu. Mwigizaji na mchekeshaji maarufu wa Nollywood Mr. Ibu amefariki dunia katika hospitali ya Evercare alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwigizaji huyu wa Nigeria ambaye jina lake halisi ni John Okafor mwenye umri wa miaka 62, tangu Oktoba 2023 alikuwa akipambana na matatizo ya afya ya damu kuganda hadi kupelekea kufanyiwa upasuaji mara kadhaa na kusababisha kukatwa mguu wake. Mwigizaji huyo aliaga dunia katika hospitali ya Evercare katika jimbo la Lagos Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Kwa haraka haraka tuende tukaangazie wasifu wa Mr. Ibu. John Ikechukwu Okafor alizaliwa tarehe 17 Oktoba ya mwaka 1961. Alikuwa ni mwigizaji na mchekeshaji kutoka nchini Nigeria alionekana zaidi katika filamu 200 za Nollywood zikiwemo zile za mfululizo wa Mr. Ibu.
Kneel down, kneel down, kneel down here. Mama. Carry it.
Oh, Papa, I will do it now.
Do what?
The radio.
You are going to be here until you learn not to sleep.
Mr. Ibu alizaliwa tarehe 17 ya mwaka 1961 kutoka Uenoku katika mkoa wa Mashariki wa zamani wa Nigeria. Baada ya shule ya msingi na kifo cha baba yake mwaka 1974, Okafor alihamia Sapele kukaa na kaka yake huko Sapele. Alifanya kazi za hali ya chini aweze kujipeleka shule na kutunza familia yake. Kisha alifanya kazi kama mtunza nywele, alijitosa katika upigaji picha na pia alifanya kazi katika kampuni iliyotengeneza kreti. Baada ya shule ya sekondari alikubaliwa katika chuo cha elimu Yola, lakini alijiondoa kutokana na matatizo ya kifedha. Baadaye alijiandikisha katika taasisi ya usimamizi na teknolojia. Lakini pia tukiangazia kazi ambazo aliweza kuzifanya Mr. Ibu kipindi cha uhai wake, aliigiza zaidi ya filamu 200 za Nollywood zikiwemo Bwana Ibu 2004, Bwana Ibu 2 2005, Bwana Ibu na Mwanae, Watayarishaji wa Jeneza, Wauzaji wa Majeneza, Wauzaji wa Mume, Wachezaji wa Kimataifa, Bwana Ibu huko London 2005, Polisi Recruit 2003, Waki Tisa 2005. Pia aliweza kuigiza Ibu Gerezani 2006 na Kezia 2007. Alijulikana kama Borati wa Nigeria na mwaka 2012 alielezea ushoga huko Nollywood kama sawa na virusi, akisema ikiwa kuna njia yoyote katika ulimwengu huu ambayo watu wanaweza kufanya kuacha au kuua, tafadhali wafanye hivyo. Lakini pia Mr. Ibu alijitosa kwenye muziki kwa muda mfupi mnamo mwaka 2020, mnamo tarehe 15 Oktoba 2020. Tukiangazia katika changamoto zake za kiafya, mnamo Oktoba 2023, Mr. Ibu alifichua kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ambayo yalitishia kulazimisha kukatwa mguu wake mmoja. Alisema aliguswa na tatizo hilo akiwa kwenye filamu na waigizaji wengine wa Nollywood. Alitoa wito kwa mashabiki wake na umma kwa maombi ya usaidizi wa kifedha ili kulipia bili zake za matibabu. Pia alishiriki video akiwa amelazwa kwenye kitanda cha hospitali akieleza hofu yake ya kupoteza mguu wake. Novemba 2023 alikatwa mguu wake baada ya kuugua ugonjwa uliohitaji kufanyiwa upasuaji mara 7. Familia yake ilisema kuwa kitendo cha kukatwa mguu kilifanywa ili kumweka hai na kuongeza nafasi yake ya kupona. Mr. Ibu alifariki dunia katika hospitali ya Evercare jijini Lagos tarehe 2 ya mwezi Machi 2024 akiwa na umri wa miaka 62 kutokana na mshtuko wa moyo.
And there are people he will finish creating. He start crying. People like you.
Pumzika kwa amani Mr. Ibu, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Langu jina ni Josephine Tito na hii ni Njaro TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe Njaro TV.